Haja ndogo na haja kubwa ma ya mnyama ambaye yuukalu lahmuhu, ambaye sasa aliwa nyama yake. Vipi wao mikojo yao na haja zao kubwa zikoje? Anasema fakad dhahaba, wamekwenda wanavuoni ila alqauli, katika kusema bitaharatihi, kwamba ni tohara mikojo na haja kubwa za wanyama wanaoliwa nyama zao. Maulama wamekwenda katika kusema bitaharatihi, kwamba ni tohara si najisi. Na waliosema tohara ni hawa wafuatao: Malikun, Imam Maliki mmoja, wa Ahmadi na Imamu Ahmadi, wa jamaatun min ash-Shafi'iyya, na kundi la maulama wa Shafi wamekwenda wakasema kwamba mikojo na haja kubwa za wanyama ambao nyama zao zaliwa si najisi. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah hivi, lam yadhhab ahadun, hakuna aliyekwenda hata mmoja, mina sahaba, katika masahaba hakuna sahaba aliyekwenda ila kauli kusema binajasatihi, kwamba mikojo na haja kubwa ya wanyama wanaoliwa nyama zao kwamba ni najisi. Hakuna sahaba yote aliyefika kusema hivyo. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, lam yadhhabu ahadun, hakuna aliyekwenda hata mmoja mina sahaba, katika masahaba, ila alqauli binajasatihi, aliyekwenda kusema kwamba mikojo na haja kubwa za wanyama hao ni najisi. Hakuna sahaba hata mmoja aliyesema hayo, kwa maana wote wanaona ni tohara, si najisi. Bali alqaulu binajasatihi, bali kauli inayosema kwamba ni najisi mikojo na haja kubwa za wanyama waliwao, hiyo kauli ipo kwa baadhi ya mashekhe, lakini nasema kaulu muhdathun, ni kauli ya uzushi, ni kauli ya uzushi iliyokuja kuzuka baadaye, haina dalili, haina mashiko. Kauli ya kusema kwamba mikojo na haja kubwa ya wanyama waliwao nyama zao kuwa ni najisi, kauli hiyo ni muhdathun. Anasema Ibn Taymiyyah ni kauli ya uzushi, la salafa lahu min sahaba, haina chanzo kutoka kwa masahaba. Hiyo kauli haikutoka kwa salaf salih kama hao, ni kauli imekuja huko mbeleni kwa baadhi ya mashekhe, kwa hiyo haina dalili hiyo kauli, kwa sababu katika binadamu ambao wanaufahamu Uislamu vilivyo uzuri zaidi hakuna ukimtoa Mtume sallama kuliko wale salaf salih ambao ni masahaba. Sasa ikiwa kwenye masahaba wao hakuna aliyesema kuwa najisi, tena wao wengine watakao kuja huku baada ya masahaba wao ndio waujua Uislamu sana zaidi kuwapita wao, si kweli. Kadima unasu min Ukali, walikuja watu wa kabila la Ukal au Uraina au wa kabila la Uraina, walikuja Madina. Walipofika Madina, fajtawau, wakapata maradhi ya tumbo bil Madina, pale Madina matumbo ikawa yanawauma, yanatanuka, matumbo yanakuwa yanavimba mitumbo yao. Basi fa amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha Mtume rehma na amani juu yake, bilikahi, waende kwa ngamia. Alikahi, waende kwenye ngamia. Fa amarahum bilikahi, akawaamrisha waende kwenye ngamia. Alikahi wa an yashrabu, wanywe wakifika pale kwenye ngamia wanywe min abwaliha, wanywe mikojo yao, wa albaniha, na maziwa yao. Mtume kawaamrisha kwamba ugonjwa huu mlionao dawa yake ni mikojo ya ngamia pamoja na maziwa yake. Kwa nendeni kwenye zizi la ngamia, mukinge mikojo ya ngamia, mchukue na maziwa mkamue, mchanganye pamoja mnywe. Sasa Mtume kawaamrisha wanywe mikojo ya ngamia kuonyesha kwamba si nini, si najisi. Sasa na mikojo ya wengine yakapimwa hapo hapo kiasi, kwamba sasa kwa kuwa nasu imekuja kwa ngamia, lakini na wale wengine na wao ambao wana ila kama ya ngamia ambao nao waliwa nyama zao, basi wakachukuliwa hukumu ile ile, si najisi. Kwa hiyo ng'ombe mkojo wake si najisi, si aliwa, choo chake kikubwa si najisi. Ukiambiwa si najisi, si maana kwamba ndio tena lazima ukakoroge unywe. Lakini Mtume sallama aliwafanyia dawa Makabila haya mawili yaliyopata maradhi ya kuvimba tumbo, akawambia wanywe mikojo ya ngamia wachanganye na maziwa yake, wakafanya hivyo. Wataalamu wanasema alilmu ilmani, elimu ziko elimu ngapi? Mbili. Kuna ilmu alfiqhi lilahkami au liladyani, kuna elimu ya fikihi ni kwa ajili ya dini, wa ilmu tiba lilabdani, na kuna elimu ya tiba kwa ajili ya viwiliwili. Sasa hii ya tiba hatusomi hii, sawa eh? Na mtu hata akisoma agusagusa ile kusoma ruqya, kazi ishamwishia pale. Kwa inakuwa hana ujuzi wa fani ya kutibia. Kwa kuwa hana ujuzi, basi kila kitu kwake ni shirki. Tuko pamoja? Tupige mfano shekhe, si kama hii. We mathalani uende kwa mtabibu shekhe, ukifika akwambie we bana, maradhi yako ngoja nikuchanganyie mikojo ya ngamia hii alafu akutilie na maziwa. Shekhe, hutuba ya Ijumaa si itakuwa yake yeye, na ataitwa Shehe Mwanga au vipi? Tabibu Mwanga bwana anawapa mikojo watu bwana. Kumbe Mtume sallam akawapa mikojo, lakini mikojo gani? Manake pia na yuko tumefunga maiki jamani, yatoka nje, maana hii nayo hatari eh? Hapa tukitaja mikojo hapo wengine kwa wajua Alfani asema mikojo au halali. Maana kuna siku moja shekhe aliulizwa komba, komba shekhe alala usiku, komba shekhe usiku alala, akasema halali, komba halali. Watu wamesikia hiyo halali, watu wakaenda wakawala, bwana shekhe fulani kasema komba halali. Sasa na hapa wengine wasikia huko wanasema mikojo halali, huko watu wajua aka tena keshazidi bwana, watu hao bwana, watu hao wanasorobachu hao. Tufahamiane uzuri, maana kila mmoja apokea vyake. Mikojo ya ngamia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa dawa watu wa kabila la Ukal na Uraina ambao walipata maradhi ya kuvimba tumbo, akawambia nendeni kwenye zizi la ngamia, chukueni mikojo yake na maziwa yake, changanyeni mnywe. Na wakafanya hivyo wakapona. Sasa shekhe, ukija ukachanganyiwa wewe ukapata maradhi hapo shambani, ukachanganyiwa mkojo wa ng'ombe na maziwa ya ng'ombe, huyo mtabibu shekhe anakuwaje? Utakwenda msema vipi wewe huko mitaani? Kwa sababu ya lile jina, kwa sababu kuna kitu cha chukiza kwa lile nini jina, lile jina kwamba ushaitwa mkojo, mkojo, lile jina lile ndio linalochukiza eh? Lakini kuna utofauti. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba mkojo na haja kubwa pia ya mnyama ambaye analiwa si najisi. Fa amarahum an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha Mtume rehema na amani juu yake, bilikahi, wende kwenye ngamia walipo, wa an yashrabu min abwaliha, wanywe mikojo yao, wa albaniha, na maziwa yao. Hadithi rawahu Ahmad wa Sheikhan, imepokewa na Imamu Ahmadi na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Dalla hadha alhadith, inaonyeshea hadithi hii ala taharati baulul ibili, inaonyeshea utohara wa mikojo ya ngamia, wa ghairuha, na wengineo, si ngamia tu, min maakuli lahmi, wale miongoni mwa ambao wanaliwa nyama zao, yukasu alaihi, wanakisiwa hapo, yani wanafanyiwa kiasi na nani? Na ngamia. Kwa hiyo ngamia itakuwa al-asli, sawa eh? Mwingine aliwahi mwingine, basi ngamia itakuwa ni nini? Alfari katika sheria kiasi, maana kiasi kina nguzo nne: kupatikane asli, far'i, hukumu al-asli na illa tu eh? Illa iwe mushtarikum baina al-asli wal far'i. Sasa al-asli huna al-baulu al-ibil, ni ile mikojo ya nini? Ya ngamia. Hii ndiyo asli. Far'i ni nini? Mikojo ya mnyama mwingine yote ambaye aliwa kama ngamia. Tuopo eh? Hukumu al-asli ni kwamba ishahukumiwa kwenye asli kwamba ni tohara mikojo yao, si ndio? Ile ndiyo hukumu al-asli. Illa nini?
Ni kuliwa. Sawa eh? Huyu aliwa na huyu vipi? Aliwa. Kwa hiyo illa mushtarikum baina al-asli wal far'i, ndio maana asema aliyetajwa hapa ni mikojo ya ngamia. Sasa si ngamia tu, dalili hii yaonyesha kwamba mikojo ya ngamia ni tohara, lakini na wengine ambao waliwa nyama zao yukasu alaihi, na wao wanafanyiwa kiasi kwenye nini? Ngamia. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, wa man zaama, na yoyote atakayedai anna hadha khasun biulaika, kwamba hatukatai, lakini kitendo hichi ni hususia kwa wale tu, wengine hawafai kutumia hiyo mikojo, kutumia mikojo ya wanyama kama hao, ilikuwa ni hususia kwa wale tu, Mtume kawaruhusu wale tu. Atakayedai hivyo, anasema waman zama, atakayedai anna hadha khasun biulaika alaqwam, kwamba jambo hilo ni hususia kwa wale tu, watu wale, lam yusib, huyo hakusibu. Kwa nini? Idhil khasais, kwa sababu masuala ya khasu hususia, ukisoma katika sheria usul, khasu, ili jambo liwe khas, khasi zote la tuthbitu, haithibiti ukhasu illa bidalilin, lazima ipatikane dalili ionyeshe nini khasu. Wakati hakuna dalili iliyokuja kuonyesha kwamba kitendo kile ni hususa kwa wale tu, Uqaili na Uraina,